Kitegemea kukiona kwenye utani, lakini pia kwenye boli namna ambavyo ubora kwa sawa sawa. Bwana Kisugu, kwanza pole kwa maradhi ya jana, sikuwa hatupata nafasi kuongea juzi ndugu yangu, pole sana.
Asante, nashukuru. Amshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametenda kwa uwezo wake, afya yangu imeimarika, niko vizuri, niko sawa sawa, na ndio maana unaona hii asubuhi niko katika maeneo ya station. Ni jambo kubwa la kumshukuru, lakini pia ni jambo la kuendelea kumwomba ili aweze kunilinda na kuweza kunipa afya njema mimi na familia yangu.
Tuje kwenye shughuli yetu bwana. Kesho nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Simba anamkaribisha klabu ya Yanga nusu fainali ya pili baada ya nusu fainali ya kwanza kupigwa kisiwani Zanzibar, Azam dhidi ya Coastal Union. Kesho kwa upande wa klabu yako ya Simba, kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba, nini ambacho mnakitegemea na mnakiombea dua kwa muda huu kuelekea kesho?
Kubwa sisi tunategemea kupata matokeo mazuri. Japokuwa tunajua mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo wanakutana majiant wa football katika Tanzania. Mimi naamini kila mmoja amejipanga ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri. Lakini mimi na imani kama Simba tumejipanga vizuri zaidi ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri. Kwa sababu moja katika mashindano ya ngao ya jamii sisi ndio mabingwa watetezi wa hii ngao. Kimsingi kesho tukiingia kwenye pitch, target yetu ya kwanza, focus yetu ya kwanza, mentality ya kwanza kuona namna ambavyo tunaweza tukaitetea ngao yetu. Lakini kimsingi kwa namna ambavyo nilivyoona vijana wako vizuri, vijana wako sawa sawa, wamejiandaa, mashabiki tumejipanga, management iko vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani tutapata matokeo mazuri.
Watani wanatamba kwamba wao wana timu bora zaidi kwa sasa barani Afrika, na mtu kanitajia namba pale akasema nyinyi mnasema wa saba, mnazungumza miaka mitano sita, ila kwenye hii miaka miwili wao ni bora kuliko nyinyi na ni wakubwa kuliko nyinyi. Hebu nijibie hii hoja.
Ukubwa mtu huwajipi. Mkubwa huwa mtu anapewa kwa sababu ya namba. Wakati unafanya naye mahojiano, mimi nilisikia kwa mbali anasema Simba wana pointi 39. Akasema Yanga wana pointi 31. Sasa umesahau kumuuliza hesabu anaitoa ya mwaka jana au hesabu anaitoa ya mwaka huu? Si umeelewa vizuri?
Nilisahau hilo eh?
Hiyo ulisahau, lakini najua binadamu ulipitiwa.
Ah, niambie.
Kwamba hesabu hii ulioitoa ya mwaka jana au hesabu ulioitoa ya mwaka huu. Maana yake angejibu mfano ya mwaka huu, ungemuuliza sasa mwenye 31 39 mkubwa nani?
39 najibu hilo rahisi kabisa. Hesabu ya kutoa hiyo.
Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna baadhi ya watu wanapoongea na hizi media hawajui nini wanaongea. Wanapozungumza na vyombo vya habari hawajui kwamba hizi habari zinakwenda kwa watu wengi. Lakini msiisike, kikubwa ni waombe tu wana Simba wabaki kwenye dua na sala, Mwenyezi Mungu awamshe salama. Kesho saa 1 usiku tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna mmoja amesema kesho wanakwenda kupima umri wa watu.
Kabisa. Kumbe unamsikia msikivu mzuri eh? Umesikia?
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu kesho vijana wakapimwe umri. Ndio hicho tu.
Kwamba vijana wa Simba kapima umri na wachezaji wa Yanga, si ndio?
Wao si ndio wamesema?
Ndio.
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama.
Kwa nini una hofu na hilo?
Mimi nimesema tumuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama tu.
Kuna ubaya umeutenga ni mbona unamhukumia Mungu namna hiyo?
Wala hakuna ubaya. Unajua sisi siku zote tunaamini kwamba Mungu ndo anaendesha kila kitu.
Rebecca.
Na ndio maana tunachukua muda mrefu kama watu wa Simba kumwomba Mwenyezi Mungu kesho atuamshe nini? Salama. Na ndio maana ulivyoanza kunioji mimi nilisema kwamba tunaamini kwamba mechi za Simba na Yanga haiwezi kuwa mechi nyepesi. Wao kuna kipande chao washafanyaje? Washajikatia. Sisi tunasema tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe Tutakutana kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Salama. Wao wanasema mechi rahisi ya Simba kwa sababu wamefunga goli 7 mechi mbili.
Wao nasema hivi,
Yaani mechi mbili hiyo Simba akafunga goli 7 na Yanga. Kwa msimu uliopita ipo timu ile funga goli nyingi kwa kiwango hicho.
wao si ndio wanasema? Kasema nani ya maneno?
Shabiki wa klabu ya Yanga mwanachama.
Wao si wamesema?
Mechi rahisi goli mechi mbili goli 7.
Si wamesema wao? Sisi nasema hivi, wao wamesema hatujawakatalia.
Matokeo nakataa nyinyi. Ni kweli.
Sisi tunachosema tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe nini?
Simba Salama.
Kesho tukutane katika uwanja Wao kama kuna kipande wamejikatia wao.
Benjamin Mkapa.
Kwa sababu wamesema mwamba kwamba siku hizi yale mambo ya kihistoria kwamba timu mbovu, Simba mbovu itaifunga Yanga imara, Yanga mbovu itaifunga Simba imara, hizo zama kwishnei. This time around ni quality pound to pound, mtu kwa mtu. Ukiangalia kwa klabu ya Yanga wanasema wenyewe quality iko mbali kabisa.
Kwani kufika kesho imebaki siku ngapi?
Masaa tu.
Tumuombe Mungu tufike kesho.
Lakini tunabidi tudose kidogo. Wewe unaona quality ya Yanga ni kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo mazungumzo kuelekea hiyo kesho yenyewe. Hatuwezi tukakaa kimya mpaka kesho.
Sisi Simba tumesema na tunaendelea kusema,
Sasa Kisugu, ona mlilia Mungu
na maisha ya sisi hatujalala kwenye tarehe. Maisha yetu tumelala kwenye nini? Kwenye siku. Leo Jumatano, kesho Alhamisi.
Alhamisi
Maana yake kesho Simba na Yanga wanakutana kwenye ngao ya jamii, ngao ambayo inakutana bingwa nane anaenda kuitetea.
ya jamii, klabu ya Simba, na alimfunga na alimfunga Yanga fainali Tanga pale.
Inshallah tuombe kesho saa 1 usiku. Kesho tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo
Si walifunga Simba 5, wakaifunga Simba 2, wakajumlisha zikawa ngapi?
na mbili 7
Tunakutana kesho wapige 8, 9, 10 na 11.
Simba 11 tena.
Si ndio nilivyosema?
Wao wanaringia ubora wao tu.
Kwani hapa tulipokuwa mimi na wewe ukaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna mita ngapi?
Shule tena hiyo. Mita 100 hizi leo mita ngapi?
Wewe muombe Mungu kesho kwa mzee.
Salama. Mbona kama jambo zito lakini unalifurahia kwa raha namna hiyo. Sasa tuzungumze mambo yaliyokaa sawa sawa. Ukitizama mchezo uliopita wa Simba dhidi ya APR ama Pere kutoka nchini Rwanda kwa Paul Kagame, Simba anampasua mtu goli 2-2, 2-2 anakosa na penalty juu Joshua Mukwala. Alafu wenzenu akashinda 2-1 usiku sana, goli la pili kwa njia ya penalty aziz ki anaweka kunyavu. Yanga hao 2-1 dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa CECAFA msimu huu. Kwa michezo mbili tu umeiona Yanga namna gani kwenye mechi hiyo ya juzi? Yanga umeitazama kwa namna gani? Najua umeitazama.
Mimi nafikiri tungetumia nafasi kubwa sana ya kuizungumzia Simba. Ndio lingekuwa jambo la msingi sana. Wana Yanga wataizungumzia Yanga na wameshaizungumzia.
Si Yanga na Simba kaka. Yaani huwezi kutia neno kwa Yanga hata kidogo.
Kwani mbona mnatulazimisha tuseme?
Kama unataka kusema basi tuende kwa Simba.
Sisi sasa hivi tuzungumzie SGR.
Safi, twende sasa. Kwa sasa hivi
Hao ndio watu wa kuzungumzia shehe.
SGR Josh Mutale, ndio?
Tuna kipimo cha kwenda kupima watu uzito kwa kutumia mizani, na tuna kipimo kirefu cha kutumia watu urefu, na tuna kipimo cha kwenda kuwapima watu kuangalia umri.
Kwamba kesho mna jambo la kidogo, mtatumia kipimo gani kesho cha?
Wewe umeniuliza PR au umeniuliza swala kesho?
Si ndio mechi inaenda kesho kupitia APR tunaona kesho kutwa.
Mechi ya APR tulikwenda kuwapima umri ya APR, tukawaona umri wao.
Aha, kwa kipimo gani mlitumia?
SGR.
Kipimo cha kesho kipi hicho? Mnatumia kipi cha kesho?
Kesho tutakuwa na SGR na tutakuwa Air Tanzania bwana Barua.
Aya. Mnyama huyo. Mnyama ubaya ubwela, si ndio?
Tumuombe Mwenyezi Mungu tufike kesho.
Au ikiwa kesho unafanya nini? Manake angalia Yanga mzee wangu wana Dube mbele, wana Baleke mbele, mtiti mtiti mtiti.
Wao watakuwa 11, nasi tutakuwa 11.
Wao. Na
Wachezaji wao wote Mungu kawaumba na miguu miwili, nasi wachezaji wetu Mungu kawaumba na miguu miwili. Maana yake kesho wanaume 22 watakutana katika nyasi zilizotengenezwa na serikali ya awamu ya tatu, Benjamin William kesho.
Mkapa. Kwa hiyo wewe una raha kabisa na kesho, si ndio? Baba anakusikiliza pale, mzee wangu anakusikiliza uzuri kabisa ili baadaye ashindilie, aje ashindilie.
Sisi tumesema tutamheshimu kila mmoja na tutaamini mechi itakuwa rahisi, kwa sababu mimi toka nipate akili yangu sijawahi kuiona mechi ya Simba na Yanga ikawa nyepesi.
Ile ya tano bwana ile nyepesi ilikuwa. Hizi tano mwanangu haikuwa ngumu.
Kama tano zile zilikuwa ngumu nyepesi, basi zilianza na 2012 kuna mtu naye alichezea tano.
Nyepesi bwana. Pia zilikuwa nyepesi, penalty tatu mwanangu, Simba na Yanga kawaida ile ilikuwa rahisi sana. Ile ya 2-1, ile mbili ndo nipe historia.
Sasa nikupe historia. Penalti zile tatu katika mechi 2012, mechi 2012 aliyekuwa mwamuzi unamjua?
Hadi kasikia kapiga siku ile unajua. Nani? Kong umri sikumbuki.
Aliyekuwa mwamuzi sasa hivi ni Inspector Hashim, ambaye ameshakuwa mwenyekiti nani, ameshakuwa mjumbe wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa sehemu alipokwenda kutoa penalti tatu, naye ni mwanachama padogo hapo. Anasema ni kwa nyepesi.
Hata hizi nyepesi tano nyepesi.
Nenda kamuulize Hashim. Ndio nisikilize.
Tano hizi mmela, tano hizi ndio mmelala Manula mbele hizi.
Ngoja nisikilize. Ngoja nikwambie. Inspector Hashim, nenda kamuulize.
Ilikuwa ngumu sana.
Tano Simba na Yanga bwana hapana.
Yaani unajua ni sawa sawa wewe unakuwa hakimu, alafu mbele ya kesi kuna mtoto wako kaiba, alafu sheria inatakiwa uende miaka mingapi?
30 jela.
Ngoma inakuwa nyepesi.
Nzito kwa mwamuzi, lakini uwanjani mechi inakwenda tano mzee wangu, Simba na Yanga tano. Hii ya juzi tano zilizopigwa hizi yani zilikuwa
Sasa wewe tutabirie mechi ya kesho itakuwa ngumu na kwa nyepesi.
zikiwa tano nitasema nyepesi. Zikiwa tano tena mzee wangu.
Nisikilize, sijakuuliza zitakuwa ngapi. Wewe tutabirie mechi ya kesho, sema nyepesi.
Unanipangia jibu sasa hapo.
Sasa kama wewe unampangia, mbona mimi nilivyosema ngumu wewe unasema nyepesi?
Umeniambia mechi za Simba na Yanga so rahisi.
Haiwezi.
Lakini tano zile tano msimu uliopita mabango.
Unapokwenda kuzungumzia Simba na Yanga, kwanza unakwenda kuizungumzia dabi ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Mmefukuza watu zile. Nakubaliana shehe, wala sipingi.
Kwenye nchi 54 Afrika nzima, dabi ziko ngapi? Tano.
Ubora tano ya
Sasa ukizungumzia dabi tano za ubora, hivi Tanzania ipo haipo? Kwa hiyo kesho tunakubaliana dabi na kwenda kufanyaje?
imo, si ndio hiyo? Kuchezwa dabi kweli.
Kuna dabi nyepesi?
Mashabiki wangu wanasema game rahisi. Ndio wana timu yao wao, mimi najibia wao wanavyosema. Wao sasa pale wamesema kwamba mechi ya kesho ni rahisi.
Wao wana haki ya kusema, wache waseme, kwa sababu sisi tunauheshimu nini?
Kwa sababu kupiga 7.
Mpira.
Sawa.
Na ndio maana nikasema inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu afanyaje?
Kesho atuamshe mapema.
Na mimi nataka niwaambie waandishi, kama hamkuja Ijumaa msije tena hapa.
Na wewe utaamka, utakuja.
Mimi neno langu moja tu, nimeongea nanyi waandishi, sijaongea na kishata mtaa mwingine yoyote, sijaongea na semanile yoyote.
Sawa. Sawa.
Nimesema nyinyi Ijumaa msipokuja msije tena kijiwe station hapa, msije.
Na wewe utakuwepo, si ndio? Tukiamka salama.
Nimesema hivi, mbona mimi ndo nimesema?
Atakutafuta. Hii station ndogo tutakutafuta.
Kwani nimeshindana tuonane? Nimesema nyinyi msipokuja Ijumaa msije tena maskani ya station hapa.
Sawa, haina shida. Kwa sababu
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama.
umetishia watu, haya matisho tunaenda kuchukua rabii. Umetuambia tusipokuja tusije tena, kwa nini?
Nyinyi kazi yenu si mnahoji matokeo? Njooni Ijumaa muhoji matokeo hapa. Na kama hamkuja kuhoji matokeo Ijumaa msije tena hapa.
Kisugu, mbona hasira? Mbona mambo ya boli tu haya? Wewe sio mwenyekiti nimeambiwa. Kwa hiyo tusipokuja Ijumaa hapa tusije tena.
Msije.
Kwa maana
Njooni muhoji matokeo, watu wajue watu wa station wanazungumza nini baada ya matokeo kufanyaje?
Kisugu haina sare. Kutangaza kutokea. Kaka haina sare hii kesho.
Nimesema hivi, nimesema mimi.
Sawa Kisugu.
Mbona vishata mtaa maneno yamekuwa mengi?
Unawakwarua.
Kwani zamu ya nani, ya kwao ya kwangu?
Ya kwako zamu yenu.
Basi kama wanawashwa waje wakae hapo kwenye mic hizi.
Washo tena.
Ila mimi nimetoa warning kwa waandishi. Ijumaa lazima mfanyeje?
Tufike hapa.
Na mkifika hapa tunakusaminini, tunakupeni mabenchi hivi mnakaa.
Sawa.
Kuna mechi nyinyi mmekwenda toka saa 6 mmesimama mpaka saa 7 usiku.
Unazungumza Yanga Day, si ndio?
Unazungumza wewe sasa, mimi sikusema.
Nasema mimi naogopa nini? Mimi naogopa nini bwana? Na silikuwa
Nyinyi mnakuja tunakupeni heshima kubwa hapa station, mnakaa ujue kwenye viti.
masimango haya. Haya masimango tena ukweni haya.
Nyinyi juzi hamkusimama masaa 8.
Tulisimama zote. Sio ile tu, ile ya kule tulisimama. Kwa hiyo Kisugu Ijumaa tuje alafu mambo yatakuwa mazuri. Mnaniambiaje? Niame nisiame?